Naam, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na kama tulivyokuambia kwamba kuelekea katika kongamano kubwa kabisa la kongamano la Operation Komboa Familia litakalofanyika pale Kikatiti katika uwanja wa kata wa Katiti ama uwanja wa mpira Katiti pale, basi tunaendelea kufikisha habari njema mtaa kwa mtaa kuhakikisha kwamba tunawajuza watu wa Mungu juu ya kongamano hilo. Na hapa tumefika hapa, tuko na mama. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Neema.
Kwa jina unaitwa Neema. Kuna kongamano kubwa kabisa ambalo linafanyika pale Kikatiti, pengine umejiandaa kuhudhuria?
Nimejiandaa. Tutafika.
Kwa hiyo umejiandaa wewe na familia yako kwamba mtafika katika kongamano pale Kikatiti. Pengine hebu pata nafasi ya kualika majirani, ndugu na jamaa kuhakikisha kwamba nao siku hiyo hawakosi katika kongamano hilo la Operation Komboa Familia, kwa sababu mtumishi wa Mungu amesema kwamba anakwenda kufuta maneno yote mabaya yaliyonenwa juu ya familia za watu mbalimbali.
Amina, amina, tutajitahidi.
Kwa hiyo na majirani pia mtakuwepo.
Sawa sawa, tutakuwepo.
Asante sana, na tukuambie tu kwamba usikose kuhudhuria, pia uje na ndugu jamaa kuhakikisha kwamba mnakuja kufunguliwa wote.
Amina.
Naam, hivi ndivyo ambavyo mtazamaji tunaendelea na matangazo moja kwa moja kutokea katika kitongoji hichi cha TANESCO. Tunakuletea habari hizi njema moja kwa moja, na sisi kazi yetu kama media ni kufikisha taarifa juu ya kongamano la Operation Komboa Familia litakalofanyika wiki ijayo pale. Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama tulivyokuambia kwamba bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunafikisha habari njema kwa wakazi wa maeneo mbalimbali, na sasa tumefika katika kijiji cha Magadini, hapa katika kitongoji cha Ugoro ambako tumekuja kuzungumza na watu wa Mungu juu ya kongamano kubwa kabisa litakalofanyika pale Kikatiti katika uwanja wa mpira wa kata ya Kikatiti. Nakutana hapa na mama. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Kwa sauti kidogo, unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Kesia Elisha.
Kesia Elisa. Pengine sasa umekuwa ukihudhuria Huduma ya Ukombozi kwa muda gani mpaka sasa?
Kwa kweli kwa sasa hivi karibia nitamaliza mwaka.
Karibu namaliza mwaka. Wakati huo kwa sauti ukizungumzia karibia utamaliza mwaka, tunatamani kabla ya kuelekea sasa katika kongamano la Kikatiti, utuambie kwamba ni jambo gani ambalo uliwahi kutendewa na ni kama ushuhuda kwako, japo kwa ufupi tu kidogo.
Jamani, mimi siwezi kueleza sana mambo ya ukombozi. Ukombozi umenitoa mahali na umeniweka mahali. Kwa kweli mimi umenitendea, nilikuwa nateseka na magonjwa, lakini kupitia huduma ya ukombozi kwa kweli nimevuka.
Umevuka.
Naona mimi ni mzima, matatizo yote yalikuwa yananisumbua kupitia maombi ya ukombozi, kweli nimepona zaidi na zaidi.
Umepona zaidi na zaidi. Sasa tunaelekea katika kongamano Jumatano ijayo tarehe 11. Umejipangaje kuhudhuria kongamano pale Kikatiti?
Nimejipanga kisawasawa kwamba nitafika.
Umejipanga kisawasawa ya kwamba utafika. Pengine sasa tunakukaribisha uwakaribishe majirani zaidi ya watatu hapa kabisa, uwataje, namkaribisha kama ni ndugu yako, jamaa, kuhakikisha kwamba na wao wanakwenda kufunguliwa katika kongamano hilo, kwa sababu ni kongamano Komboa Familia na kufuta maneno mabaya juu ya familia za watu. Wakaribishe watu watatu.
Yuko Mama Angel ni jirani,
Mama Angel ambaye ni jirani yako,
yuko Mama Judith ambao ni jirani, yuko Mama Ana ambao ni jirani.
Mama Judith naye ni jirani, Ambaye ni jirani. Asante sana, na sisi tunakuambia kwamba karibu sana Huduma ya Ukombozi na tukutane pale Kikatiti.
Asante sana, nitakaribia.
Asante sana. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunavyoendelea mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV kuhakikisha kwamba tunafikisha habari njema hizi kwa watu wa Mungu juu ya kongamano la wiki ijayo. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo Enoch Akio.